Ni matumaini kwa kila familia kupata matibabu bora mikononi mwa daktari, ila kwa familia ya Stephen Ndung'u Kinyua ni kinaya, kwani wamepeleka mwana wao Mary Wairimu hospitalini kutibiwa mguu na baadaye kuishia kupata magonjwa zaidi.
Kama vile nimesema hapo mwanzo, mtoto huyu alikuwa mzima, lakini katika huo muda wa miezi 2 baada tu ya kufanyiwa upasuaji, ndio sasa mtoto ameingia katika hali ambazo hatukuwa tunatarajia, na sisi tulijua kwamba tuko kwenye mikono mizuri ya madaktari, ya kwamba wanaendelea kushughulikia jambo hilo, kufanyiwa upasuaji, lakini badala ya mtoto kurecover vile tulikuwa tunatarajia, pengine baada ya kufanyiwa upasuaji apate nguvu ya kuweza kusimama na kutembea, sababu shida ilikuwa ni mguu. Sasa pia imetuelekeza kwa shida ambaye sasa hatuelewi.
Nilalishe.
Enda mnalisha.
Miezi kadhaa iliyopita, Mary alikuwa msichana mchangamfu mwenye afya, ambapo alikuwa anaendelea na masomo yake katika shule ya upili ya Moi Girls Nangili akiwa kidato cha pili, bila kujua ugonjwa ambao ungetibiwa ungesitisha masomo yake.
Sasa mahali penye tumefika, tumepeleka huyu mtoto hospitali, tukalazwa, tumeendelea kuishi huko. Mimi na nilikuwa nikifanya kazi yangu, wakati huu sifanyi hata chochote, kwa sababu huyu mtoto anatakikana kufungwa nini lazima apatiwe nini baika tumfa, nini diaper tunamfalisha, mara anaharibu namtoa, na hiyo ninapitia na tupate hata pesa ya kununua saa zingine.
Kulingana na babake, walijaribu kutafuta nini haswa mwanao alichokuwa akiugua katika hospitali zote mjini Kitale, lakini hawakufanikiwa.
Gharama zote it's like inaelekea 1.8 million ambazo we as a family hatutaweza kuraise hizo pesa, and that's why tulikuwa tumejaribu kukaa pamoja na marafiki na majirani, na pia mahali ambapo tunatoka ni vijijini sana. Kwa hivyo hata ile hali ya kuweza pengine kufanya harambee pengine na iweze kufetch a lot of money, sababu wale ambao ni majirani, marafiki zote ni kama tunaishi maisha ambaye ni sawa, mashamba ni yale madogo madogo.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi eneo hili wametilia shaka huduma za hospitali za kibinafsi, huku wakiomba gavana wa kaunti hii Patrick Khaemba kuharakisha ujenzi wa hospitali ya rufaa mjini Kitale ili kupunguza gharama ya ada kubwa wanazotozwa kwenye hospitali hizo, pamoja na kuweka vifaa ili kuzuia visa kama hivi kuenea.
We have a child which has been put permanently on wheelchair. He was even removed from the Mediheal Hospital, not because he has cured, I mean, he's fully cured. It's because of the medical bill which was going up and the family were not able to gather for it, so they were to be discharged.
Kwa hivyo tunaomba well wishers na watu wote wenye nia nzuri wajitokeze ili tuweze kusaidia huyu msichana Wairimu ili aendelee na masomo yake, apate matibabu, aendelee na masomo yake.
Wairimu ambaye sasa anahitaji shilingi milioni 2 ya matibabu ambazo familia hiyo imekosa kujimudu kupata, ameishia kuhudumiwa na mamake nyumbani.
Magonjwa yamemlazimu Wairimu kusitisha masomo yake, familia hii ikiomba wahisani kuingilia kati ili kuwasaidia kukimu gharama ya matibabu. Kutoka eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni George Njoroge.